Tena jioni nyingine tunapoenda kujifunza neno la uzima katika mfululizo wa siku hizi za sikukuu ya vibanda mahali hapa, Makambi 2025. Nitakwenda nikimtumainia Yesu. Tutazoea tu, safari ndio inaendelea. Haleluya! Basi niwaalike tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, ni wakati mwingine tena tunaposimama mbele ya wana na binti zako, kanitumie kama chombo kufikisha ujumbe ulioukusudia, na watoto wako waandae kuusikia na kuupokea na kuufanyia kazi, ili jina lako litukuzwe. Tukutanishe wote katika mahitaji yanayotatuliwa na wewe, ili tukakujue wewe Baba wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, na zaidi sana utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Bariki kila mmoja, kwa kuwa tumeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Jana tulianza kuangalia maisha ya Daudi kwa muhtasari kabisa, tuliangalia katika overview, lakini sasa tuanze kuiangalia kwa kina zaidi. Huyu Daudi ni nani hasa, maisha yake na hata utawala wake kama mfalme wa taifa la Israeli. Ni mtawala wa pili, taifa likiwa linatoka mkononi mwa Mungu, Mungu akiwa mtawala wa kwanza, lakini mfalme wa kwanza wa kibinadamu aliitwa Sauli. Ndipo baadaye akaja mfalme wa pili wa kibinadamu aliyeitwa Daudi. Lakini Daudi ndio mwandishi wa hizi zaburi tunazozipitia, ikiwemo Zaburi ya 62 ambayo tutaiangalia nayo kwa kina, na hasa fungu lile la 8 tunalosafiri nayo. Lakini leo natamani tuangalie zaburi nyingine itakayotupatia picha ya huyu Daudi ni nani. Lakini kabla hatujaiangalia Zaburi ya 69 ambayo nilitamani tuiangalie leo, hebu tuangalie Zaburi ile tuliyoisoma jana. Jana tulisoma fungu la 6 katika Zaburi ya 51. Leo turudi nyuma fungu lile la 5 katika Zaburi hiyo 51, ili tunapoanza sasa kutambaa na kumfahamu Daudi, tuelewe pia hizi nyimbo wakati anazitunga alikuwa anazitunga katika muktadha upi na alikuwa mazingira yapi wakati huo. Kama kuna mtu anayesoma tuende naye sawa, itapendeza zaidi.
Zaburi ya 51.
Zaburi ya 51 mstari ule wa 5.
Neno la Bwana limeandikwa, tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Ndiyo, tazama. Ehe, mama yake alimchukua mimba hatiani. Ni Daudi mwenyewe anaanza kwa kujieleza namna hiyo. Ni kwa nini sasa Daudi anajilaumu kiasi hichi? Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hili fungu lilinivutia siku nyingi sana. Wakati nikiendelea kusoma na kutafakari Zaburi ya 51, nilitokea kuipenda kwa kweli, kwa sababu inazungumza maisha halisi ambayo hata mimi nadhani nimeyapitia. Kama tofauti ni ndogo sana kati ya mimi na Daudi ninayoiona kwenye maisha yake. Kwa hiyo ilinivutia sana Zaburi ya 51. Na nimekuwa nikirudia rudia kuifundisha na kuisoma na kuisoma tena na kuisoma tena. Haijawahi kunichosha kwa sababu ndani yake ina maungamo makubwa sana ya kibinadamu kutokana na makosa yale tunayomkosea Mungu.
Lakini kujichukia kwa Daudi ninakuona ni katika kujichukia kwa watu wengi pia ambao wanajichukia kwa sababu ya mazingira yale ambao wamo au walilazimishwa kuwemo na ulimwengu huu. Daudi ni miongoni mwa watu ambao wamepitia changamoto za maisha tangu alipozaliwa. Niliwagusia jana kidogo sana, lakini sasa natamani tuangalie kwa kina zaidi. Tungekuwa na muda wa kutosha tungeangalia hiyo Zaburi ya 69 sasa, halafu ndo itutosheleze kuelewa Daudi anachozungumza kabla hatujarudi ile Zaburi ya 62 nadhani kwa siku zinazoendelea. Kuna mafungu machache katika Zaburi hiyo ya 69 na tamani mtu ayasome, hasa yale ya mwisho, mafungu matatu au matano ya mwisho kabisa. Nani anaweza akatusomea?
Zaburi ya 69 fungu la 31. Neno la Bwana limeandikwa, nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pemba na kwato.
Ehe.
Walioonewa watakapoona watafurahi,
Walioonewa watakapoona watafanya nini?
watafurahi.
Ndiyo.
Enyi mumtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe.
Sawa.
Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki.
Asante. Ishia tu hapo. Zaburi ya 69 ni moja ya zaburi ngumu sana, lakini ni moja ya zaburi zenye ushindi mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Nikipata muda nitawapa visa kadha wa kadha watu waliotumia zaburi kushinda vita vilivyokuwa vikiwakabili. Katika maisha yako jifunze kusoma na kuzikalili hizi zaburi, lakini ni vyema ukazielewa kwa kina ili unapoikalili ilete maana kwenye maisha yako. Zaburi zimewapatia watu ushindi. Ni nyimbo, ni raha kuzikalili na kuziimba. Ni tenzi ambazo waandishi wote waliziandika kwa muktadha wa nyimbo, lakini wakielezea maisha yao halisi waliokuwa wakiyaishi. Mfalme aliyepitia changamoto anaitwa Daudi ametunga zaburi nyingi. Kati ya zaburi 150 inakadiriwa zaburi 76 ni za kwake. Kwa karibu nusu au zaidi ya nusu ya zaburi zote zilizoko kwenye Biblia aliziandika yeye. Akiwa mdogo mchungaji, lakini akiwa katika makimbilio akikimbia huku na huku, na hata alipokuwa mfalme, na baadaye alipopinduliwa, na baadaye aliporudi madarakani tena. Aliwahi kupinduliwa na mtoto wake. Lakini hebu tuangalie sasa nani background yake. Daudi ni nani hasa tunayemzungumza? Ni mtoto wa Yese aliyezaliwa katika familia ya watoto 7. Yeye ni miongoni mwa watoto katika familia hiyo, lakini ni mtoto pekee asiyependwa. Hana uhusiano mzuri na ndugu yake. Ukisoma vizuri Zaburi ya 69 inaeleza kabisa kisa cha familia nzima. Yeye alichukiwa katika familia yake kwa sababu ya mazingira aliyozaliwa yalikuwa ni tata. Na ndio maana katika Zaburi ya 51 ule mstari wa 5 amesema, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sio kwamba analopoka tu, anaeleza mkasa uliomkabili katika maisha yake. Daudi anazaliwa kwenye familia ya Yese, ni uzao wa Boazi. Yese alizaliwa kutoka kwa Boazi, Boazi aliyemwoa mwanamke Moabu anayeitwa Ruthi. Ruthi mnamfahamu mwenye kitabu cha Ruthi, ambaye alifiwa na mume wake, wakaambatana na mama mkwe kurudi Bethlehemu. Na walipofika Bethlehemu, Naomi alimfundisha namna ya kuishi Kiebrania. Huyu binti mgeni Moabu, mataifa, akaamua kuadapti tabia za Waebrania na Mungu akamkubali akamwingiza katika ukoo wa kuzaliwa Masihi. Ndipo alipoolewa na Boaz. Sio kwamba maisha yao yalikuwa rahisi sana. Ruthi alikataliwa na jamii ya Waebrania kwa sababu alikuwa mtu wa mataifa. Lakini Boazi aliamua kumuoa kwa sababu alikuwa amependezwa naye, na kwa kuwa alikuwa mkwe wa ndugu yake, na mume wake alikuwa hayupo, alikuwa amefariki. Na wakati huo Boazi hakuwa na mke pia, na hivyo akaamua kumuoa Ruthi ili waanze maisha pamoja. Yese mwenyewe anayakataa maisha yake kwa sababu amezaliwa kwenye familia ambayo Wayahudi hawaikubali kwa sababu ina mchanganyiko wa watu wa mataifa. Na hivyo Boazi alipomuoa Ruthi, siku ya harusi yao, walipomaliza harusi usiku ule walichofanya wanajua, lakini baada ya hiyo siku Boazi alifariki. Na hii ilitafsiriwa kwamba kufariki kwa Boazi ni kwa sababu alikaidi tamaduni na desturi za Waebrania. Kwa hiyo Mungu alimwadhibu, ndivyo alivyoamini. Lakini sivyo Biblia inavyozungumza. Kwa hiyo alipofariki Boazi, alimwacha Ruthi akiwa mjamzito, ndipo alipozaliwa mtoto anayeitwa Yese, baba yake na Daudi. Na Yese alipokuwa katika maisha yake, amekuwa akiwa kiongozi katika taifa, amekuwa kiongozi katika baraza kuu la taifa la Israeli la Wayahudi wakati huo linaitwa Sanhedrin. Alikuwa ni miongoni mwa viongozi, na wakati huo alikuwa ni kiongozi mkubwa katika Sanhedrin. Na kwa hiyo maisha yake yakawa hivyo, lakini na yeye akajikuta katika mazingira yale tata. Yeye hakubariki, lakini na yeye ameoa mwanamke ambaye hakubariki kwenye jamii yao, na amezaa naye watoto 7, na hata Daudi hajazaliwa. Ikafikia wakahitilafiana yeye na mke wake, akaamua awe peke yake. Kwa hiyo kaseparate, hawakudivorce ila waliseparate. Kwa hiyo mwanamke akawa anaishi maisha yake na mwanaume anaishi maisha yake. Yese akaishi hivyo kwa muda mrefu sana, akiwa amemkataa mke wake kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo hayakuwa rafiki sana. Lakini siku moja akaamua akasema, siwezi kuendelea hivi, natamani kuongeza mtoto. Lakini akasema siwezi kuongeza mtoto kupitia mwanamke Mmoabu, nitaongeza mtoto kupitia mjakazi wangu. Unajua kuna wakati shetani akikufumba macho unaweza usielewe ni nini unachokifanya. Anamkataa mke wake wa halali wa ndoa, halafu anataka kuzaa na mjakazi, na huyo mjakazi sio Mwebrania, alikuwa ni Mkanaani. Ni afadhali hata Mmoabu ana udugu kidogo kuliko Mkanaani. Lakini kwa nini Waisraeli walikuwa na wakataa wa Moabu? Waliwakataa wa Moabu kwa sababu ni ndugu zao ndio, lakini wakati wanatoka Misri kuja Kanaani waliwazuilia njia wasipite mpaka Mungu alipoingilia kati. Kama mnasoma vizuri, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 11 utakuta historia hiyo pia anaisema yule kiongozi aliyepewa kumiliki wakati ule, ya kwamba waliwazuilia wasipite, na hivyo.